Yes bana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na mwanangu naitwa Samiri Kakato, nakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani, au sio bana eh? Juzi nilizungumza issue moja nikasema muziki wa Bongo Flava umestuck. Nikataja na baadhi ya sababu zangu, nikataja namna nyimbo zinavyo struggle, wasanii wanavyo struggle kwenye kupeleka nyimbo mbele, wasanii wanavyo struggle kwenye kufanya promo, wasanii wanavyo struggle katika kila nyanja. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema sio kweli, wengine wanasema ni kweli. Labda mimi nitumie kauli moja, mziki wa Bongo Flava labda niseme haujastuck, bali wasanii wamestuck, kwa sababu muziki wa Bongo Flava haujawahi kukua, bali wasanii ndio huwaga mmoja au wawili wanakuwa. Mimi siwezi kuamini kwenye upande wa language barrier. Language barrier sasa hivi tunaona watu, msanii anaweza kafanya nyimbo nzuri kabisa ya Kiswahili na watu wa mataifa mengine wakaimba. Yaani mimi siwezi kwa sababu hata hicho Kiswahili wasanii wa nje akina Asake, akina Rema wanajaribu kuimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Tafasiri yake ni kwamba moja ya lugha ambayo iko attractive kwenye kuizungumza na kuimba ni Kiswahili, kwa sababu ndio most spoken language Africa. Tumeona hata watu kutoka nje ambao hawajui Kiswahili wanafanya challenge ya nyimbo za Kiswahili. Swala la lugha hilo hapo niliondoe, kwa sababu hata sisi tunasikiliza nyimbo nyingi sana ambazo hazijaimbwa kwa Kiswahili wala Kiingereza, bali watu wanapenda melody, watu wanapenda beat. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama wenzetu wanaweza sisi tunaweza kupenda nyimbo ambazo hazijaimbwa kwa Kiswahili wala Kiingereza na tukazipenda na tukasikiliza. Hata wao wana uwezo wa kupenda nyimbo ambazo zimeimbwa Kiswahili na wakazipenda. Ushahidi tunao, tumeona nyimbo ya Tetema ya Ray Vanny, tumeona wimbo wa Nakupenda wa Jay Melody, tumeona wimbo wa Komasa wa Diamond, tumeona wimbo wa Single Again, yes, Single Again, tumeona wimbo wa Shu. Understand eh? Ni nyimbo ambazo zimeimbwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia tulikuwa tunamuona marehemu bibi yetu Bi Kidude alikuwa anaimba Kiswahili fasaha na nyimbo zake zilikuwa zinaimbwa na wazungu mpaka ukienda huko Marekani, ukienda Ujerumani, hasa Ulaya, walikuwa wanaimba sana nyimbo za Kiswahili. So naposema muziki wa Bongo Flava umestuck, muziki wa Bongo Flava yani haukui, tuelewane, bali wasanii baadhi ndio ambao wanakuwa. Swala muziki wa Bongo Flava umestuck kwenye numbers. The way wasanii walivyokuwa wanapata numbers sasa hivi hawapati vile tena. Hiyo tukubaliane kabisa. Muziki kukua maana yake ni kwamba hata mifumo ya muziki, namna wasanii wanavyotoka kimuziki katika taifa husika, kila mwaka watu wanatengeneza wasanii wapya. Hata wasanii wakubwa wasisema leo tufanye muziki, wasanii wapo ambao wanawakilisha, lakini wasanii wetu hawa wachanga hawa hawafanyi vizuri kabisa. Hilo la kwanza. Mbili, hatuna uwezo wa kutengeneza wasanii wapya kwenye game ya Bongo Flava. Hapo ndo tutazungumzia muziki kustuck. Hapo tutazungumzia muziki, lakini international hatujawahi kukua. Baadhi wasanii wawili watatu wao waga wanapambana kwa nguvu zao. Hapo ndo tunasema muziki wetu haujawahi kuwa mkubwa. Muziki kuwa mkubwa au industry kuwa kubwa haiwi kubwa kwenye nyimbo kwenda kimataifa tu. Industry kuwa kubwa inakuwa kubwa mpaka wasanii kutengeneza pesa. Makampuni hizi platform za kuuza nyimbo kulipa wasanii. Ndio maana msanii wa Nigeria anaweza akatoa ngoma moja hiti, maisha yake yakabadilika. Msanii wa South Africa anaweza akatoa nyimbo moja hiti, Tyla akatoa Water, Water imebadilisha maisha ya Tyla. Leo hii ni miongoni mwa wasanii wakubwa, tena wasanii wanaotengeneza pesa. Tunapozungumza muziki wetu haujawahi kuwa mkubwa, ndio huko wasanii wanatengeneza pesa. Asake unaambiwa miaka miwili iliyopita show yake moja ilikuwa dola 60,000 mpaka 70,000. Alikuwa hajafika hata dola 100,000. Asake miaka miwili iliyopita thamani ya show yake ilikuwa haijafika hata 100,000. Leo hii Asake ni dola 500,000. Angalia mifumo inavyokuza wasanii wao, angalia wanavyopewa thamani even wao kuwekeza, lakini kuna sehemu wadau wanawekezaje kwenye muziki? Je, tuna wadau wangapi ambao wana uwezo wa kuinvest kwenye muziki wetu, kulipa hela ndefu kama zipi? Leo hii tunaambia mimi muziki umekuwa. So muziki kukua, kusema muziki hujakuwa, I think watu wanaumia sana nilivyozungumza hivyo. Muziki wetu haujakuwa, sio kwamba haujakuwa wasanii hawatengenezi nyimbo kwenda international. Muziki wetu haujakuwa Kwa sababu bado hujaanza kuwanufaisha wasanii. Wadau kuja kuwekeza, kuja kuinvest kwenye Bongo Flava bado wana sita sita. Bado hakuna impact kubwa ya kusema muziki wetu unalipa. Kutoa hii list watatu wanne, wangapi wanabaki wenye impact? Muziki kukua ni pale ambapo wasanii wetu wataanza kutengeneza pesa, pale ambapo show zetu zitapanda bei kutoka 5,000 10,000 mpaka 50,000 kwa msanii mmoja, kwa kichwa kimoja. Hapo tutasema muziki umekua. Muziki utakuwa pale ambapo tutapata wasanii wa kuweza kukompiti na A-list hawa kina Diamond, kina Alikiba. Tukipata wasanii wa vile kina Ray Vanny tunataja na Harmonize wametengenezwa na mtu mmoja. Leo hii tunazungumza Marioo na Jay Melody ambao hawajatoka mikono ya kina Diamond na kina Alikiba, lakini still bado hawawezi kucompete na wale wasanii. Still bado hata international hawawezi kuvuka. Still hawawezi kuvuka mipaka ya Afrika Mashariki. Still bado wewe mwenyewe unakubaliana na mimi, hawana quality ya kuingiza wimbo kwenye MTV EMA. Hawana. Wewe utakubaliana na mimi, hawana level ya kucompete na kina Asake. Nikwambie kitu moja. Muda ambao Marioo kaingia kwenye muziki na Asake kaingia kwenye muziki, I think ni muda mmoja. Wote hawana miaka, wote labda miaka 5 6. Lakini Asake unamuona wapi? Labda tutumie mfano Harmonize na Asake. Tumwache Marioo kwa sababu Marioo tunamuonea sana. Tutumie Harmonize na Asake. Asake unamuona wapi? Hapo ndo tunasema kwamba hata muziki wetu hujakuwa. Muziki wa Bongo Flava haujawa mkubwa kwa sababu hauna uwezo wa kukuza wasanii, bali wasanii wanajipambania wao kwa kuchanganya ladha tofauti tofauti. Leo tunazungumza wimbo wa Single Again, wimbo wa Komasava, wimbo wa Shu, zote zimefanywa kwa ladha ya amapiano. Wimbo ambao tunaweza tukasema umeenda umefanywa kwa ladha ya Bongo Flava ni Tetema pamoja na Komando ya Mavokali. Hizo zimeenda kupitia Bongo Flava, pure Bongo Flava. Lakini the rest ni amapiano. Wa Nigeria wanafanya muziki wa Afrobeat tu, Afrobeat tu, na bado wana uwezo wa kutikisa mbele, bado wana uwezo wa kuuza, bado thamani zao zinakuwa. Kwa hiyo sisi game ya Bongo Flava iko kwenye scenario 2 mpaka 3. Muziki umestuck, kustuck kwa muziki wetu hauwezi kutengeneza wasanii wapya, hauna uwezo wa kukuza wasanii wapya. Yaani labda wewe utaniambia mimi msanii ambaye mpya akatengenezwa kwenye game na akachukua tuzo kama upcoming ni Chino. Chino ndio tunasema ni upcoming artist. Upcoming artist mwenye tuzo ya TMA. Chino Wanaman. Ndio game yetu imefika level ya kukuza wasanii mmoja, labda tuseme kama Chino. Hapo game imestuck au haijastuck? Labda tuulizane, kwa sababu mimi nimeona comment zenu. Labda niwaulizeni nyie, game imestuck haijastuck? Leo hii hatuna msanii ambaye kajiongeza kwenye show aweke kiingilio 50,000 show moja na ajaze show yake moja 50,000. Bado hatuna. Tunazungumzia normal show, bado wasanii wetu wanachaji 5,000 mpaka 10,000. Hapo tunazungumzia muziki wetu kudorora, haukui, umestuck. Leo hii tunazungumza leo, inawezekana kwenye market Asake akawa kwenye market zaidi ya Davido. Rema ana uwezo wa kucompete na Wizkid, ana uwezo wa kucompete na Davido, ana uwezo wa kucompete na Burna Boy. No doubt. Vipi kuhusu Asake? Vipi kuhusu Ayra Starr? Vipi kuhusu Tems? Wanatengeneza wasanii ambao wana uwezo wa kucompete na A-list ya wasanii wao. Sisi bado tunamzungumzia leo Marioo na labda Jay Melody na Zuchu na Mbosso, bado hawana uwezo wa kucompete na Diamond, bado hawana uwezo wa kucompete na Alikiba, bado hawana uwezo huo. Tafasiri yake ni kwamba game yetu haina fursa ya kutengeneza wasanii. Mifumo ya muziki wetu wa Bongo Flava bado haijaanza kuwalipa wasanii, bado. Wewe unahisi tatizo nini? Hapo ndo mimi nilizungumza, muziki wetu umestuck, muziki wetu hukui. Muziki wetu haujawahi kuwa mkubwa kwa sababu ukimtoa Diamond na Alikiba, Hakuna wasanii ambao wanaweza kucompete level ya Asake, level ya Burna Boy, level ya Wizkid, level ya Davido. Hatuna. Muziki wetu ungekuwa mkubwa, tungekuwa tuna idadi ya wasanii wengi ambao wana uwezo wa kucompete nao. Lakini kwa sababu tuna msanii mmoja tu, maana yake ni kwamba muziki wetu haujawahi kuwa mkubwa, bali msanii mmoja akijiongeza yeye anaweza kawa mkubwa. Tena akiimba ladha ya nyimbo zingine ya mapiano, afrobeat, anaweza kawa mkubwa. Lakini hatuna uwezo wa kutengeneza wasanii ambao wana uwezo wa kucompete international. Hatuna uwezo wa kutengeneza wasanii ambao wana quality ya muziki wa kucompete international, kwa sababu sisi tunafanya muziki wa mazoea. Sisi tunafanya muziki tusifiwe. Sisi tunafanya muziki tuambiwe wewe mkali, wewe unajua. Hatufanyi muziki wa ushindani. Ili tuweze kubadilika, lazima tuambie tu wasanii ukweli. Lazima tuambie wasanii wetu ukweli. Na tusiache kuwaambia ukweli, kwa sababu kuna namna tutafika tu, na hakuna mabadiliko yatakuja kwa mtu mmoja kufanya. Lazima sisi tunyosheane mikono wote, mabadiliko yafanyike. Hakuna mtu ambaye anafanya muziki at least watu wapate ladha tofauti, angalau tupate ladha nyingine basi. Wa Nigeria leo tunaambiwa walishawahi kusample Bongo Flava. Hii Afrobeat ambao wanaimba wao waliwahi kuisample kwenye Bongo Flava. Leo hii wako wapi? So sisi tunaweza tukasample aina ya muziki fulani tukatengeneza kitu kipya. So mimi kiukweli, mimi nawaambieni hiki na lazima tuwaambie wasanii wetu. Sasa hivi wasanii wanafanya kazi kwa mazoea, kwa kupitia majina. Hiki lazima tulizungumze. Wasanii wanafanya kazi kwa kupitia majina. Mimi ni fulani, chochote nitakachoimba mtasikiliza tu. Ndio mistake ambayo tumeifanya. Hatuzingatii kwenye quality ya muziki tena. Lakini bila kujua tunapunguza ubora wa muziki na tunapunguza even hata watu kutufuatilia. Leo hii tulizungumza viewers numbers zimepungua YouTube. Naenda kuangalia nini? The question is, hata nikienda YouTube naangalia nini YouTube? Maana yake ni kwamba nyimbo zetu hazina content. Nyimbo za wasanii wetu hazina content. Hatuwezi kupata numbers kupitia beat tu. Yaani unataka kuwa na viewers wengi, una beat tu. Lazima tujaze content kwenye nyimbo. Nyimbo zetu hata nikienda kuiangalia YouTube, naangalia nini? At least kwenye video naweza nikaangalia baadhi, sio kuna scene nani kacheza hivi. Nikienda kusikiliza nyimbo yako Spotify, nasikiliza nini? Kitu gani napata? Mimi nilimsikiliza Barack Obama, aliwahi kumweka Rema, akamweka Tems kwenye ile top 10, waga anatoa list ya nyimbo anazozifuatilia. Alizungumza kabisa na waga anaongea. Tems anaimba ujumbe. Kuna wimbo unaitwa Free Mind, ulikuwa wimbo pendwa wa Barack Obama. So unaenda kusikiliza wimbo, wasanii wetu hawana content kwenye nyimbo. Nyimbo hazina ujumbe ambao mimi kweli, okay, ngoja nikasikilize basi nipate kitu at least, hata basi hata kama watu wa kuumizwa kwenye mapenzi nikapate ujumbe mzuri ambayo utanifariji. Basi kuna nyimbo za inspiration nisikilize ambao utanipa ujumbe. Asilimia kubwa ya wasanii wetu ni beats, maneno manne matano, kwishnei. Quality ya muziki inabebwa na vitu vingi mno. Ukitoa melody na beat, kinachofuata ni content kwenye wimbo. Nyimbo hazina content. Asilimia kubwa wasanii wetu hawaandiki sasa hivi. Hatuwezi kukua kwa sababu quality kwenye muziki tumeiondoa. Sasa hivi tunakaribia miaka karibia miezi 6. Hatuna wimbo ambao at least una viewers hata milioni 20. Ukitoa Komasava ndani ya hii miezi, nani kafikisha milioni 20 miezi 6? Hiyo ya Diamond hiyo ni milioni 26. Milioni 20 tu ndani ya miezi 6. Nani msanii gani kagonga milioni 20? Hebu nitafutieni bwana. Mimi labda nimesahau. So mtu anaenda YouTube kuangalia nini? Basi angalia hiyo video ya Komasava. At least kuna kitu nakufuata YouTube. Unataka kuona kaifanyaje? Kuna nani pale? Kuna Jason Derulo, unataka kuona kachezaje? Diamond kazungumza, sio wamesema kuna kacha kama 20. Kazi imeonekanaje mara huko nje huko. You understand? Kuna kitu unakifuata at least YouTube unaenda kukiangalia. Kwa nini wasanii wetu wasikose mashabiki? Kwa sababu wanafanya kazi kwa mazoea.
So tunapozungumza mziki umedrop, umedrop kweli kwa asilimia kubwa. Tunaposema mziki umestuck, umestuck kweli. Zamani at least ilikuwa unaweza ukaona kwenye MTV EMA mwaka huu kaenda Harmonize, mwaka huu kaenda Zuchu, mwaka huu kaenda Alikiba, mwaka huu kaenda Diamond. Lakini sasa hivi miaka yote ni msanii mmoja, miaka yote msanii mmoja, miaka karibia wanne msanii mmoja, yeye ndo anaenda tu, yeye ndo anaenda tu. Kama hatuwezi kuproduce wasanii wapya, muziki wetu uko karibu sana kufa. Overall muziki wa Kenya, overall muziki wa Uganda hauwezi kucompete na Bongo Flava. Sasa hivi Bongo Flava baada ya miaka kadhaa itarudi kule. Hatuna uwezo wa kutoa wasanii wenye ushindani. Hatuna uwezo wa kuproduce wasanii wenye ushindani nje ya mipaka ya Tanzania. Hilo ni tatizo kubwa sana kwenye game, kwenye kiwanda